Tukiendelea kuzunguka katika soko hili la Mpanda Hoteli, tuendelee kuzungumza na wafanyabiashara wa soko hili la Mpanda Hoteli, na kubwa zaidi ni kuelekea shamla shamla za sikukuu ya Pasaka. Nini watuambie mtazamo wao kama wafanyabiashara, utofauti wa kipindi cha kawaida na kipindi hichi cha kuelekea sikukuu kwenye upande wa biashara zinakuwaje? Ninaye mama hapa ambaye anafanya biashara ya kuuza nafaka. Naona karanga naziona vizuri hapa, nayaona maharage yako vizuri, lakini pia nauona mchele pamoja na vingine vingi ambavyo anaviuza. Atajitambulisha kwa majina yake, lakini atuambie sasa kuelekea kipindi hichi cha shamla shamla za sikukuu ya Pasaka ni utofauti ambao ni upi ambao anauona kwenye upande wa biashara. Mama, karibu.
Naitwa Esther Sylvester, jina maarufu Mama Salome. Nipo soko hili la Mpanda Hoteli kwa jina maarufu Majengo. Nipo hapa na biashara yangu hii ya nafaka. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, biashara inaendelea vizuri kwa sababu vyakula ni vingi. Hiki ni kipindi cha mvuno, kwa hiyo vyakula ni vingi, maharage yanapatikana. Japo yamepanda bei kidogo kulingana na hali ya hewa, mvua ilikuwa nyingi, maharage mengi yameharibika na mvua, lakini tunashukuru Mungu yanapatikana kidogo, magimbi yanapatikana, mchele upo mwingi, bei imeshuka kidogo. Tunashukuru Mungu, sikukuu inatujia vizuri. Kwa kweli mchele kidogo uko chini kidogo, biashara yangu inatoka vizuri.
Utofauti sasa wa kipindi cha siku za huko nyuma ama wiki nyuma iliyopita na wiki hii ambayo tunaelekea siku ya Jumatatu ambayo itakuwa ni siku ya Pasaka, utofauti wa biashara kutoka ukoje mpaka sasa?
Tofauti upo kidogo kulingana na changamoto ya biashara ya maharage imepanda ghafla kidogo, wateja akifika mezani anasita kidogo, lakini hivyo hivyo ukimpa maelekezo inabidi uwe na darasa sasa la kumsomesha mteja ili aiangalie, aijue hali halisi jinsi ilivyo. Ukimsomesha anakuelewa, ananunua. Maana kutoka 500 saizi ipo ni shilingi 600. Hilo wateja linauia ugumu. Ukimwambia 600 anaona kama vile labda unadanganya, anazunguka meza nyingi, kweli anaikuta bei hiyo, anakuja anakuchangia.
Kumekuwa na tabia baadhi ya wafanyabiashara ikifika kipindi hichi cha sikukuu wamekuwa wakipandisha bidhaa bei. Wewe binafsi kwa upande wako wewe kwako ikoje hili swala?
Bidhaa inapanda bei kulingana na muda wenyewe. Kitu kama kipo kama hivi mchele saizi umeshuka bei, na kweli tunauza bei elekezi iliyopo, lakini maharage yenyewe yamepanda kwa sababu hayapatikani. Sio kwamba shida eti kwamba tunapandisha bei kwa sababu vipo, si tunapandisha tu kwa ajili ya sikukuu, hapana. Ni vitu ambavyo saizi vinapatikana kwa shida. Saizi maharage yanapatikana kwa shida, mchele wenyewe unapatikana na bei zote zipo kuanzia 1500, 2000 kilo mzuri sana kama huo wa kwangu 2000 ni mzuri sana.
Wiki zilizopita kulikuwa kuna watu waliokamatwa walikuwa wanapandisha bei ya sukari hovyo na nini, kuachilia serikali kuwawajibisha watu hao. Lakini sisi kama viongozi wa soko hapa sokoni kwetu sisi kuna sheria ndogo ndogo, bylaws, ambazo tumekuwa tunazitumia kuhakikisha kwamba tunawawajibisha watu ambao wanakwenda kinyume na taratibu za bei elekezi na bei za mazao. Tumekuwa tunawajibisha kimsingi. Kwa hiyo kwa mfumo wa kwamba kuna bei, hapana. Na ndivyo maana soko letu limewahi kutambulika zaidi, kwa sababu wafanyabiashara wengi wamekuwa wana tabia ya kututembelea kwamba niende pana hoteli bwana, ndio kuna bei rahisi. Kwa hiyo kimsingi sisi tumekuwa na sifa hiyo toka muda mrefu kwamba ni watu ambao tunakuwa tuna bidhaa, tunauza bidhaa, ni bidhaa zile zile nzuri, ila bei yetu ni rafiki kwa wateja wetu.
Neno lako sasa kwa wateja ambao wanatarajia kuja kufanya maemezi kuelekea kipindi hichi cha sikukuu ya Pasaka, nini ambacho unaweza kuambia kama mwenyekiti wa soko hili, lakini vile vile kwa ujumla neno gani unaweza kuambia Wakristo wote ulimwenguni kuelekea kusherekea kwa amani siku hii nzuri kabisa ya kumbukumbu ya ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo?
Asante. Kwanza nitoe rai kwa Wakristo wote ulimwenguni mzima kwamba kipindi hiki ni kipindi kitakatifu na tumekuwa tunakitumia hiki hasa katika kumwenzi Bwana Yesu Kristo, mwenendo ambao alienda nao miaka hizo zilizopita. Kwa hiyo sisi kama Wakristo basi ni vizuri zaidi kutumia fursa hii hasa katika kufunga na kufanya maombi na ibada mbalimbali, kwani kipindi hiki ibada na maombi ndio huwa zinakwenda moja kwa moja tofauti na vipindi vingine. Kwa hiyo ni kipindi mahususi sana na kipindi muhimu sana kwa Wakristo wote ulimwenguni mzima. Lakini kuhusiana na upande wa wateja wetu, kwa maana ya hapa sokoni kwetu, mimi niombe wasikate tamaa kuona kwamba labda sokoni kwetu hapa labda kuna bei kali au namna gani. Hapana, waje wanunue bidhaa zote zipo sokoni kwetu. Nina hakika mimi ni mwenyekiti wao wa soko hili, wa wafanyabiashara wangu. Kimsingi wanajitahidi sana kuwekeza, achilia saizi hali ni ngumu na baadhi ya mazao bado hayajaiva shambani, lakini basi watu wanajitahidi kwa kutafuta kuhakikisha kwamba bidhaa zote zinapatikana. Kwa hiyo niwaombe sana watutembelee sokoni kwetu, waje wanunue bidhaa mbalimbali wanazozitaka wao.